Siku hii pia ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiuliza Jahannam aliyoiumba kwa ajili ya makafiri, hali mtalaat, ataiuliza umejaa? Jahannamu itajibu hal min mazid, kuna nyongeza yoyote? Kwa hivyo wenye kwenda kinyume na amri za Allah Subhana, hata kama leo wanajiona wako salama, hata kama leo wanajiona wanaweza kwenda popote, hata kama leo wanajiona wana uwezo wa kufanya lolote, hata kama wanahisi wana mipango ya kumnakamisha yoyote, lakini siku ya Kiyama watakwenda kujuta kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia hii. Na waumini waliokuwa wakinyanyaswa na kuteswa na kudhalilishwa, siku hiyo watakuwa na fahari kubwa, watakuwa na furaha kubwa, mpaka wawafanyie istihizai makafiri na wanafiki. Hal thuwiba alkuffaru ma kanu yafalun. Ya Rabbi, tunaona kama kwamba bado hivi washaipata adhabu waliokuwa wanastahiki kwa yale waliokuwa wakitufanyia. Hawa ya Rabbi wakituvunja moyo, hawa ya Rabbi walikuwa wanatukataza tusiabudu, hawa ya Rabbi walikuwa wanatuzuia tusifanye moja mbili tatu. Ni rehma zako tu zilizotusaidia. Kwa hivyo Allah anasema kullama nadhijati juluduhum, kila zitakapokuwa zikiungua na kuchakaa ngozi za watu wa motoni, badalnahum juluda, tutawabadilishia ngozi ghairaha, zisizokuwa zile zilizochakaa na kuungua, liyadhuqul adhaba, ili wapate kuendelea kuionja adhabu ya Allah subhana. Anawambia katika sura nyingine, fadhuku falan nazidakum illa adhaba, endeleeni kuonja, hamtazidishiwa chochote kutoka kwetu isipokuwa ni adhabu. Anatuambia mufassir, ay kullama inshawati juluduhum, kila zitakapochomeka ngozi zao, wahtarakat ihtiraqan tamma, na zikaungua uunguaji uliokamilika, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine, liyaduma lahum alamul adhabi, ili ipate kudumu kwao maumivu ya adhabu ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia makafiri. Qala al-Hasanu tundhijuhum an-naru fil yawmi 70,000 marra, moto wa Jahannam utazichoma ngozi zao na kuzichakaza katika siku moja 70,000 marra, mara 70,000. Kullama akalatuhum, kila moto utakapokuwa ukiwala, qila lahum, patasemwa kuambiwa wao, udu, rudini kama mlivyokuwa, faadu kama kanu, watarudi tena kama walivyokuwa. Waqala ar-Rabi'u jildu ahadihim 40 dhira'an. Ar-Rabi'i anatuambia ngozi ya mtu wa motoni, ngozi yake ina upana wa dhiraa 70 mpaka kufika huko katika nyama, dhiraa 40. Wa batnuhu, na tumbo lake, la wudhi'a fihi jabalun, kama litaingizwa jabali ndani yake, la wasi'ahu, ilo jabali lingelitosha katika tumbo la mtu wa motoni, namna yatakavyokuwa majitu makubwa makubwa. Fa idha akalati nnaru juludahum, moto utakapokula ngozi zao, budilu juludan ghairaha, Wanabadilishiwa ngozi nyingine zisizokuwa hizo, kama ndivyo ilivyokuja katika hadithi, ya'dhumu ahlu nnari fi nnari hatta inna baina sha'mati udhuni ahadihim ila atiqihi masiratu 700 am, miaka 700. Sabuqul lisani 700 am, miaka 700. Wa inna ghiladha jildihi, na ugumu wa ngozi ya mtu wa motoni, 70 dhiraan, ina dhiraa 70. Wa inna dhirsahu, na gego la jino la mtu wa motoni, mithla Uhudin, mfano wa jabali Uhudi. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kana azizan, sifa yake ni mwenye sifa za kushinda, hakiman, anafanya mambo kwa hikma. Maneno haya ni kama illa ya maneno yaliyotangulia. Kwa nini Mwenyezi Mungu awachome makafiri? Anasema lianna Allaha kana aziza, sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu za kushinda na atashinda kuwashinda maadui zake. Hakiman, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Ay azizun la yamtani'u alayhi shay'un, hakizuiliki kwa Mungu kitu chochote. Hakimun, Mwenyezi Mungu ana hikma. La yuadhibu illa biadilin, hamuadhibu yoyote isipokuwa ni kwa uadilifu. Huyo anayeadhibiwa ijapokuwa ni adhabu, lakini anapewa haki yake anayostahiki. Mwizi akiiba akikatwa mkono, ile ni haki yake anayostahiki, hakunyimwa, wanasema hakuvunjiwa haki ya binadamu. Mzinzi akizini akapigwa mawe mpaka kufa, hiyo ni haki yake, hakudhulumiwa. Asisimame mtu eti akapiga makelele kwamba huyu amenyimwa haki za msingi za kibinadamu. Mungu ndiyo aliyemuumba. Ingelikuwa hasara ipatikane kwa Mungu, kwa sababu ndiyo mwenye kiumbe wake. Lakini yeye mwenye kiumbe wake amesema madamu hakutaka kuishi nilivyomuamrisha, huyu ni virus. Akiendelea kuwepo huyu wataambukiza. Mboni nyinyi ikija korona hampeani mikono, munasalimiana kwa kupeana miguu. Kwa sababu gani? Munaogopa virus, si ndio? Na Mungu ameamua kumuua mtu aliyemuua mwenziwe kwa sababu huyu ni virus. Mtu aliyozini kahukumiwa apigwe mawe kwa sababu ni virus, ataambukiza, lazima apigwe mawe. Huyu alioiba, wakati anaiba alitumia mkono, huu mkono una maradhi. Hivi mtu akiwa na kensa akenda hospitali inakuwaje? Si ukatwa kile kiungo, sawa? Labda iwe kichwani, Mungu atustiri, huwezi ukakata kichwa, sio? Lakini akiwa na vidonda vya mguuni, ana kensa, anafanywa nini? Si anakatwa. Na huu mkono wake aliyotumia kuiba, huu mkono una kensa. Ili awe mzima huyu akatwe huu mkono. Ndio Mungu akatwambia, asariqu wasariqa faqta'u aidiyahuma, wakatwe mikono kwa sababu mikono yao ina maradhi. Yani nyie madaktari tukuaminini, lakini daktari mkuu Allah akisema hamtaki kuamini, maana yake nini? Mungu kakupeni heshima madaktari, tuwaamini. Ikiwa daktari atathibitisha huwezi kufunga, wewe itabidi ule. Sheria ya Mwenyezi Mungu inakubali, tumkubali daktari. Kwa nini daktari mkuu Allah anayesema mtu akiiba mkono wake una maradhi lazima ukatwe, ndo tiba yake? Watu wanajidai kusimama kuleta haki za binadamu, manake nini? Basi anapigwa mtu mawe kwa sababu ana virus, Ataambukiza huyu maradhi ya zinaa. Umefahamu eh? Inna Allaha kana azizan hakima. Mambo yote Allah ameyaweka kwa hikma. Usiingie katika maamri za Mwenyezi Mungu na makatazo yake, wewe ukaanza kuleta hoja na makompleni yako pofu yaliyokuwa hayana maana yoyote. Acha hukumu za Mwenyezi Mungu zitawale. Walladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu. Kwa nini Allah kaiatifia aya hii? Kwa sababu aya iliyopita inatisha, imeuzungumza moto na namna utakavyozila ngozi za watu wa motoni na kuwasaga saga na kuwaangamiza. Waumini wameingia hofu. Ndio Mungu anawaletea aya za kuwatuliza na kuwarejesha katika mstari wa sawasawa. Anasema walladhina amanu, ama wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya matendo anayoyaridhia Allah, sanudkhiluhum jannatin, hawa tutawaingiza katika mabustani. Sanudkhiluhum jannatin, hawa tutawaingiza katika mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo chini yake hupita mito, khalidina fiha, na maisha yao humo watakaa milele. Hadha ikhbarun, hii ni taarifa njema, amma ali suadai, inayoelezea marejeo ya watu wema. Watu wema alladhina amanu wa amilu salihati. Katika Suratul Asri Allah anaapa, anasema innal insana lafi khusri illa alladhina amanu, hao amewavua, wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Hicho ndicho tunachokifanya hapa. Tumeswali swala ya magharibi kwa kuwa tumeamini Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika kila siku tuswali swala tano. Alhamdulillahi, magharibi tumeiswali kwa jamaa, lakini kama kwamba haitoshi, tuko katika kipengele cha pili sasa, waamilu salihati, wakafanya matendo mema. Miongoni mwa matendo hayo ni kukaa kusomeshana kitabu cha Allah. Matendo mema miongoni mwa hayo tuko humu, wale waliokumbuka wamekaa itikafu. Miongoni mwa hayo tuko humu tunaamrishana mema na kukataza na mabaya. Ndio akatwambia illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Maana yake nini? Hao hawako katika hasara. Kwa nini hawako katika hasara? Ndio aya hii inasema walladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya matendo mema, hawako katika hasara. Kwa sababu hii, sanudkhiluhum jannatin, hawa tutawaingiza katika mabustani, tajiri min tahtiha al-anharu, mabustani ambayo inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, wakiingia katika pepo hizo makazi yao humo ni milele. Katika Suratul Bayina anamalizia kwa kusema radhiyallahu anhum, wanaishi katika pepo hali ya kuwa Mungu yuko radhi nao, hatowaghadhibikia tena. Radhiyallahu anhum waradhu anhu, na wao watakuwa wameridhika na neema alizowaneemesha Mola wao.
Dhalika liman khashiya rabbahu. Lakini haya tunayoyasema hayapatikani kwa upendeleo, yanapatikana kwa wale watu wenye kumnyenyekea na kumhofu Mola wao. Jambo lolote unalotaka kulifanya, kwanza muulize Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hili unaliridhia? Sawa? Hili unalitaka? Hili unalikubali? Hili sitaingia katika makosa? Lazima uwe naishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Dhalika liman khashiya rabbahu. Subhanallah.